Haya, kama unataka kuagiza China na kufanikiwa, usiagize China bila kufanya utafiti wa soko la bidhaa ambayo unaagiza, kujua kitu gani ambacho kilikuwepo, kitu gani kiliuza sana na kitu gani unatakiwa uviepuke kabisa, maana vipo sokoni na havinunui. Yaani kama unaagiza bidhaa ya pochi, basi hakikisha umeshafanya utafiti, yani unajua masupplier, unajua design ambazo zipo sokoni na unajua design gani ambazo tayari zishatoka sokoni. Habari, jina langu naitwa Rebeka Samuel, ni mkufunzi wa masuala ya kifedha. Yani katika chaneli hii tunaongelea njia mbalimbali za kujiongezea kipato, jinsi gani ya kumeneji pesa zetu na jinsi gani ya kuhakikisha pesa zetu zinazaa na kutufanyia kazi ili tuweze kustaafu tukiwa na uhuru wa kifedha. Kama hii ni mara yako ya kwanza kuwa katika chaneli hii, hakikisha una subscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kila wakati tukiupload video mpya. Kabla hujaagiza China, fanya utafiti wa masupplier. Kuna supplier wa Tanzania, kuna supplier wa China. Tanzania masupplier unaweza kukutana nao katika warehouse za Kariakoo. Watu wanauza jumla bei ambayo ni chini, ambapo pia unaweza ukafanya tu biashara na kuuza. Kwa hiyo kama una mtaji mdogo, usikimbilie kwenda China. Angalia kwanza masupplier wa Tanzania, je, wanaweza kukuuzia kitu kwa bei ya jumla ambayo inakusaidia wewe kuuza bei ya rejareja na ukapata faida. Katika kuagiza China sasa, fanya utafiti. Je, huyo supplier ni mfanyabiashara au ni kiwanda? Usikurupuke tu kwa sababu yupo Alibaba, yupo Alipay, yupo AliExpress, basi ukamwamini. Hapana. Ingia Google, msearch huyo supplier, ujua je, huyo ni trader au ni company au ni individual business owner au ni factory. Mimi napenda kudeal sana sana na factory, viwanda, kwa sababu ndo napata kwa bei ya chini na hata quality yake inakuwa assured, kwa sababu kiwanda unakuta kina miaka 10, miaka 15, hakiwezi kukubali kurisk reputation yake kwa sababu tu eti ya bidhaa zako sijui pisi 500. Kitu cha tatu, soma product description kwa makini. Jamani, kuna dada ambaye nimemwona mtandaoni ana trend, alikuwa ameagiza pieces sijui ngapi za pochi. Zile pochi zimekuja ndogo ndogo. Sio kwamba wale Wachina wamekutapeli, ni kwamba hukusoma description ya product, kwa sababu huwa wanatoa size, wanaandika kwenye description kwamba hii pochi ni ngapi by ngapi. Kwa hiyo wewe chukua rula, okay? Pima hicho alichokisema, kama sentimita 5, sentimita 10, pima uangalie, je, hii product itakuja kweli kuuza? Sio unaona tu picha, picha inaweza ikawa kubwa, inaweza ikawa wakazoom, lakini product description doesn't lie. Kama hauelewi ile description, basi iweke Google, iweke ChatGPT, mwambie nielezee hiki kitu kinamaanisha nini, au muulize huyo huyo supplier wako unayezungumza naye kwamba je, hii ni size ngapi, ni kubwa ni ndogo, can I get a bigger one, can I get a smaller one? Hakikisha unauliza hayo maswali vizuri kabisa. Hakikisha unauliza product description na unaisoma kwa makini, otherwise utaletewa kitu ambacho huwezi kukiuza wala huwezi kukitumia. Hakiki njia ya usafirishaji ambayo ungependelea itumike. Hili ni kosa ambalo mimi nililifanya mara yangu ya kwanza kuagiza China, yaani niliagiza bila kuhakiki njia ya usafirishaji. Sijui walitumia njia gani, lakini at the end of the day waliniambia wametumia ya ndege. There is no way for me to prove kwa sababu sikuandika, sikumwambia supplier aandike pale isafirishwe kwa njia ya nini, ya maji. Kwa nilijikuta nalipa bei kubwa ya usafirishaji, wakati kama ningeandika maji ningelipa bei ndogo. Sasa ukamwambia supplier au ukamwambia kampuni lako la usafirishaji kwamba mzigo wangu uje kwa njia ya meli. Zingatia kufanya malipo ndani ya platform, yaani kama unaagiza kwenye platform hizi za online, hakikisha unafanya malipo kwenye platform. Kama ni Alibaba, basi pitia Alibaba, lipa pale pale. Kama unafanya Amazon, basi pitia pale pale na fanya malipo. Kitu kingine cha kuzingatia ni kuangalia kuhusu refund policy. Hakikisha unafanya kazi na taasisi au kampuni ambayo ina refund program, yaani wanaweza kurudisha pesa yako endapo production labda they out of stock au labda wameshindwa kudeliver on time. Yani kuna vitu vingi vinaweza kutokea katika biashara. Kwa hiyo hakikisha hiyo kampuni unaofanya nayo kazi wana refund policy ili usije ukatapeliwa pesa zako. Usisubiri mpaka uwe na milioni 10, milioni 20, milioni 30 ndio uanze kuagiza China, utakuwa umechelewa sana. Anza kujifunza na hizo 500,000 tano zako, jenga uzoefu wa kuagiza China kwa hizo hela kidogo, kwa sababu ukianza katika hela kidogo, hata ukiwa na hela kubwa, basi utaweza kuagiza bidhaa bora na ukapata faida kubwa sana. Kuna video ambayo nishatengeneza ya jinsi gani ya kuagiza China hatua kwa hatua. Kisha unaangalia video baada hii hapa. Jina langu naitwa Rebecca Samuel. See you in that video.